Rais William Ruto sasa amemwandikia barua Inspekta Jenerali wa polisi Hillary Mutyambai akisema kwamba maisha yake yapo hatarini kufuatia kuondolewa kwa maafisa wa kitengo cha polisi cha GSU kwa ulinzi wake na badala yake kuwekewa wale wa kitengo cha AP. Kikosi spesheli cha GSU kinachotumiwa kumlinda rais na naibu wake kimeondolewa katika makazi yote ya Ruto na badala yake kuletwa maafisa wa kitengo cha AP.
Katika barua hiyo iliyoandikiwa Inspekta Jenerali Mutyambai, Ruto anadai kwamba maafisa wapya ambao wametumwa kumpa ulinzi baada ya wale wa awali kuondolewa, ikiwemo dereva wake, wanaweza kuwa wametumwa kwa nia ya kudhuru usalama wake. Zaidi, Ruto ametaja kisa cha hapo awali ambapo alizuiliwa kuingia katika makazi rasmi ya naibu rais huko jijini Mombasa, akisema njama ya kudhuru usalama wake hazijatiliwa maanani na idara ya polisi hapo awali. Katika barua hiyo ambayo pia ilitumiwa mkuu wa utumishi wa umma na mkuu wa idara ya upelelezi ya NIS, Ruto kupitia mkuu wa utumishi wake Ken Masinde ameitaka idara ya polisi kurejesha kikosi cha GSU kumpa ulinzi kama inavyohitajika kisheria. Kufuatia kuondolewa kwa kikosi chake cha usalama cha awali siku ya Ijumaa tarehe 27, duru zinasema Ruto hakudhubutu kuondoka nyumbani kwake katika mtaa wa Karen. Ripoti zinasema siku ya Ijumaa maafisa 77 wa kitengo cha GSU waliondolewa kutoka kwa doria yao kumpa ulinzi naibu rais, na badala yake maafisa wengine 26 wa kitengo cha AP wakatumwa kumpa ulinzi Ruto. Hapo awali maafisa walinzi 29 walipewa wajibu wa kumlinda Ruto katika makazi yake rasmi huko Karen, Nairobi. Maafisa wengine 28 walishika doria nyumbani kwake Sugoi huko Bonde la Ufa, na boma lake la Elgon View lilipatiwa walinzi 10 wa polisi. Lakini kufuatia kuondolewa kwa baadhi ya maafisa hao siku ya Ijumaa, makazi rasmi ya naibu rais sasa yana maafisa 21 na maafisa wote waliochunga makazi yake ya kibinafsi wameondolewa. Nyumbani kwake Sugoi kuna maafisa watatu kufikia sasa, sawa na nyumba yake ya Elgon View. Kulingana na mwafaka wa sheria, ofisi ya naibu rais inafaa kulindwa na maafisa wa kitengo maalum kidogo cha GSU kinachojulikana kama G. Tarehe 26, kufuatia kuondolewa kwa GSU, Ruto alitoa taarifa kuhusiana na kuondolewa kwa ulinzi wake, jambo ambalo lilizua mjadala mkali mtandaoni kote, huku wengi wakisema alikuwa anaadhibiwa na vigogo wengine wa serikali. Kupitia msemaji wake David Mugonyi, Ruto alilalamikia kuondolewa kwa ulinzi wake akisema uamuzi huo si halali kisheria na ulitekelezwa bila yeye kuulizwa. Ruto amesema kuondolewa kwa kikosi maalum kwa ulinzi wake na badala yake kuletwa maafisa wa ngazi ya chini zaidi sio sawa na sheria za utendakazi wa polisi. Baada ya Ruto kuandikia Mutyambai akitaka maelezo ya mabadiliko hayo, idara ya polisi imemjibu ikisema mabadiliko hayo ni ya kawaida tu yanayofanyika mara kwa mara ili kuhakikisha uendeshaji bora wa shughuli za usalama. Msemaji wa polisi Bruno Shioso pia amethibitisha mabadiliko ya ulinzi wa Ruto, huku akiongeza kuwa Ruto atapewa ulinzi wa karibu wa kikosi cha ulinzi cha rais almaarufu Presidential Escort, ijapokuwa kikosi hicho hakijaonekana katika mabadiliko hayo ya hivi punde. Waris Kimathi, Look Up TV,